Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini mkoani Arusha LATRA umetangaza vituo vipya vya bajaji ambavyo vitatumika kuegesha bajaji katika mkoa wa Arusha, huku ikivifuta vituo mbalimbali ambavyo vilikuwa vikitumika hasa katika maeneo ya mjini. Pamoja na hayo, meneja wa LATRA mkoani Arusha Joseph Michael ametangaza kupiga marufuku bajaji pamoja na daladala katika jiji la Arusha, huku akisema tayari njia mpya zimekwisha kutangazwa na kusema kwamba zitaanza kufanya kazi rasmi Jumatatu ya wiki ijayo.
Naitwa Joseph Zombwe Michael, afisa mfawizi wa LATRA mkoa wa Arusha, kwamba magari ambayo yanatakiwa kuingia kwenye City Center yawe na abiria kuanzia 25 kwa maana ya Costa. Sasa utekelezaji huu umeanza kwenye majiji mbalimbali, lakini mojawapo ni jiji la Arusha hapa. Kuanzia Jumatatu tumesema hatutaendeleza leseni yoyote ya IC kwa ruti ambazo zinaingia mjini. Kwa hiyo ni mabasi makubwa, na tunatarajia ndani ya mwaka mzima tayari tutashuhudia zinazoingia ni Costa au basi kubwa. Hiyo ni sera na inaendana kabisa na sera ya serikali. Na kuhusiana na maegesho ya bajaji, unajua kuna vitu viwili, kuna swala la kuegesha na kuna swala la kumshusha abiria. Bajaji inaruhusiwa ni kwa mujibu wa kanuni za usafirishaji za mwaka 2020, hasa kwenye bajaji na kwa gari za kukodiwa, inaruhusiwa kumchukua abiria kutoka pale kwenye kituo chake na kumpeleka popote, lakini akimleta hapa mjini, ina maana akifika anamshusha yule abiria, alafu yeye anaondoka anarudi kwenye kituo chake. Na huo ndio utaratibu, na ndio maana mkiangalia nauli za kwenye bajaji, kwenye gari za kukodiwa siku zote unalipa kwenda na kurudi. Kwa mfano ukikodi Costa hapa, kwamba unataka ukodi Costa yako iende Dar es Salaam na kurudi, huwa kwa kawaida kitaalamu tunapiga mafuta ya kwenda na kurudi, alafu unalipa na pesa ambayo yule mteja anahitaji. Kwa hiyo tutaruhusu mtu kuegesha. Kuna tofauti kati ya kumshusha na kuondoka na ile kukaa pale kusubiri. Kwa hiyo ina maana vituo vyote vya hapa mjini, ukiacha maeneo muhimu kama hospitali yametengewa baadhi ya bajaji ni chache, lakini ni kwamba watatakiwa sasa hivi akifika anamshusha abiria, alafu yeye anaondoka anakwenda kwenye kituo chake. Na kwa bahati vituo ambavyo vimefutwa, vile vituo vimefutwa lakini vimesogezwa, vimeunganishwa. Kuna vituo vingine vimeunganishwa kama vitatu vinne vikapelekwa kwenye kituo kimoja kikuu. Na ningependa sasa nivitaje baadhi ya vituo ili muweze kuvielewa. Kituo cha kwanza tumesema ni tanki la maji Chekereni. Kituo cha pili ni Chekereni mwisho wa daladala hifadhi ya TANROADS. Kituo cha tatu ni Mshono stendi ya daladala. Cha nne ni roundabout ya Kiseriani. Cha tano roundabout ya Msola Njiro. Kituo cha sita ni Simba Oil Petrol Station Bypass Road kona ya Mkono. Kituo cha saba bypass njia panda ya Mapambazuko. Kituo cha nane bypass njia panda ya Nado Soito. Kituo cha tisa bypass njia panda ya Terati. Kituo cha 10 roundabout ya Oljoro. Kituo cha 11 Boston Car Wash opposite na NMB. Kituo cha 12 ni bypass njia panda ya Mateves. Kituo cha 13 ni njia panda ya A to Z Kisongo. Kituo cha 14 ni Kisongo pembeni kibao cha Kisongo Teachers College. Kituo cha 15 ni njia panda ya njia Njoro Kisongo. Kituo cha 16 ni pembeni ya shamba la kilimo ACA Ngaramtoni. Kituo cha 17 ni Seriani Hospitali Ngaramtoni. Kituo cha 18 ni Arusha Miti Sakina. Kituo cha 19 Sanawari ya Juu Sokoni. Kituo cha 20 Saituru Petrol Station Ngurelo. Kituo cha 21 Tengeru Stendi pembeni ya kituo cha polisi. Kituo cha 22 Tango Bar Leganga. Kituo cha 23 njia panda ya Momela. Kituo cha 24 njia panda ya Bypass na Nelson Mandela. Kituo cha 25 Kilala njia ya kuelekea Mkoalanga Hospital. Kituo cha 26 Kibaoni njia panda ya kwenda King'ori. Kituo cha 27 ofisi ya mtendaji kata ya Unga Limited. Kituo cha 28 Tankini Ola City. Kituo cha 29 Mount Meru Hotel. Katika upangaji wa hivi vituo, mambo tuliozingatia ni mambo makubwa yafuatayo. Moja, kwanza ni mtu aliyekuwa anafanya biashara halali mwenye leseni ya LATRA. Hao ndio wamepewa kipaumbele cha kwanza. Na pili ni wale ambao walifika kwenye ofisi za LATRA kuripoti kwa nia ya kukata leseni, lakini wakawa wamekuta hilo zoezi limesimama kwanza kwa ajili ya kufanya tathmini hii. Hao ndio wamepangiwa maeneo na wanatakiwa kwenda kuripoti. Na cha tatu, wale ambao hawana leseni za LATRA tumewaambia kuanzia leo wabaki nyumbani. Kuanzia leo yule ambaye hana leseni halali ya LATRA abaki nyumbani, kwa sababu amekuwa anafanya kazi kwa kuvunja sheria. Kwa waliopangiwa ni wale wenye leseni halali. Ambaye hana leseni akikutwa barabarani, akikutwa amekaa kwenye eneo ambalo haliko, atachukuliwa sheria.